So inakuaje hapo kwa safi kabisa, tunakwambia bado tuko ndani ya Peekaboo, by the way, event ya Pick Pop and Find Your Match. Nakwambia kuna watu wengi ambao wamekuja by the way, na hapa kuna wasanii pia ambao watakuwa wanakuja kuperform na pia sio kuperform tu, labda pia watakuwa wanatafuta pia. Inakuaje Pokomo?
Poa.
Uko poa?
Fresh.
Unapendeza sana.
Asante.
Ulifikiriaje kama over hivi? Labda ni nguo, ni kitu gani kilikuinspire kama leo upige hivi?
We nawe.
Ni swali hilo.
Ah, okay, ni outfit tu. Yeah.
Okay, nafurahi kukuona sana kwenye hii Peekaboo. Unajisikiaje leo by the way?
Mi na hope wenye tume invite wamekuja na wako hapa na we are hoping that watapata the best couples. Si leo nisikia ma couples. Yeah.
So wewe umekuja kuperform ama pia kutafuta pia?
Utaona?
Ah, tuambie.
Utaona kwa mchezo.
Kwa hivyo lazima utaenda.
Lazima utaliona mahali tu.
Ndio utajua sasa.
Ndio utajua sasa.
Ndio utajua kama hii performance sio performance.
Kabisa.
Lakini leo shughuli zinaendeleaje? Music iko vipi?
Music kwa ground ni tough. That's why hata tunawashukuru maGen Z. MaGen Z venye wamefanya, kuna venye watatusaidia wasanii.
Niliona wasanii wengi walikuwa sana nje wakiandamana. Wewe ulikuwa pia, wewe uliondoka kuandamana?
Yeah.
Ulipigana, uliandamana ama uko waesi wewe?
Yeah, huku Malindi.
Uliandamana.
Yeah.
Lakini haukurusha mawe.
Mi nimesema no to finance bill, of course tuko hapo kwa sababu sisi wasanii tunaumia sana. So music, otherwise music inaenda sawa. Yeah, ni challenges tu mob. Yeah.
Okay, leo ni siku ya wapendanao. So leo tunatarajia nini kutoka kwako? Una performance ya upendo upendo nini?
Mtaona.
Tuimbie kidogo, labda tunatarajia nini?
Kama ni mapenzi ya tumesikia akisema siwezi songa mbele kurudi nyuma, sijielewi, haya mapenzi ya fujo hayafai. Kama unanipenda jaribu kunipa raha, ninashangaa.
Unatuma niko interview lakini nishapenda tayari.
Kwa show.
Na bado. Hongera sana Bedhina, nafurahi kukuona. Umesema muziki upo, kila kitu kinaenda vizuri. Gen Z amekuja. So kuna project ambayo tunatarajia kutoka kwako. Umetulia sana na ume relax sana.
Sija relax ukinifuatilia kwa mtandao.
Na kufuatilia ume relax. Mimi naona ume relax.
Nafanya projects nyingi na activities more. So in every activity unai plan time after time. But in the meantime pia I'm working on an album yenye hopefully very soon I'll announce the date yenye nita launch, but it has to be like kitu August huko. So I'm working on the album, iko almost done. So watu watarajie kitu kikubwa, something that they've never seen in Malindi, God willing, by the help of God, of course. Watu watarajie something big.
Okay, ninaona hapa leo kwenye performance leo nimeona list ambayo nimeona ya performance ya wasanii wa kike ni wewe peke yake. Kwa sababu gani? Sijaona wasanii wengi wa kike hapa wana perform.
Okay, mi hapo sasa siwezi jua. Yeah.
Wanasema Pokomo Princess ndo msanii wa kike peke yake Malindi anafanya performance ana bidii peke yake. Unakubali hilo? Wanasema hivyo.
Nani huyo kasema?
Wanasema huko nje.
Nani?
Fununu.
Nani?
Watu wanasema huko nje mashabiki. Basi sisi zimetufikia. Sasa wewe unasemaje kuhusiana na hilo swali?
Nashukuru wenye wananiona hivyo. Nashukuru sana. Na waniombee kwa sababu ni nini nyingi huku nje. Yeah, challenges ni mingi sana. Yeah.
Okay, karibu sana by the way, na tunatarajia sana kuona performance yako siku ya leo na hongera sana by the way kuja kusupport pia talent. Nafurahia sana.
Shukran.